E bana, mmoja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa mwaka 2023 ni pamoja na Juma Jux. Juma Jux aliachia ngoma nyingi sana ikiwepo Sugar Daddy ambayo ilifanya vizuri kinoma noma, lakini Enjoy alioshirikishwa Diamond Platnumz ilikuwa baba lao, ilifanya vizuri sio kidogo. Sasa msanii huyo tulimwona akitoa zawadi kwa Diamond Platnumz za cheni, koti, kofia, viatu na vitu mbalimbali kama asante ya kumshika mkono kupitia ngoma ya Enjoy ambayo ilifanya vizuri na kufikia idadi ya watazamaji kwenye YouTube zaidi ya milioni 50. Sasa msanii huyo Jux ameendelea kutoa misaada kwa watu tofauti tofauti, na weekend hii hapa alikuwa katika kituo cha watoto yatima kiitwacho Madina na Huruma kilichopo mtaa wa Vikawe, shule ya wilaya ya Kibaha. Umeona bana. Sasa Juma Jux ametoa msaada huo kwa yatima wenye mahitaji maalum na amezungumza pia na waandishi wa habari akisema ameamua kusaidia watu hao akiamini ya kwamba hiyo ni jamii ambayo inahitaji pia misaada ya watu tofauti tofauti, na kuwatakia pia baadhi ya watu waweze kujitokeza na kutoa misaada na kuzungumzia pia. Kuna wakati wanatamani hata waone show yake lakini inashindikana, ila kwa sababu ameamua kusaidia imebidi kwenda akiwaimbia kidogo Enjoy, vijana wanakuwa wanapata furaha na vitu kama hizo hapo.
Mtu alikuwa anapata kitu ambacho amekihitaji. Mwingine anataka kompasi, mwingine anataka viatu, mwingine anataka begi, mwingine anataka nguo, mwingine anataka nini. Kwa hiyo kila mtu alipewa kitu ambacho anakihitaji kwa mahitaji yake kwa huo muda. Alafu pia kuna vitu vingine kama vyakula, viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikatosheleza watu wote kwa ujumla, kama mchele, maharage, kwa sababu unajua bila chakula hakuna kitu ambacho kinaweza pia kikanini, nje ya wale watu ambao vitu vidogo vidogo walikuwa wanahitaji. Na kingine kikubwa ni kwamba kuwafariji. Unajua kama hivyo ni watoto yatima, ni watoto ambao inawezekana ndio wanakaa kwa pamoja, lakini kuna baadhi ya vitu wanaweza kuwa hawapati nafasi kama watu wengine wanavyopata. Kwa kama leo pale mimi nimefurahi sana, naweza nikasema kama nyimbo ya Enjoy au nyimbo zangu naweza kuperform sehemu zingine zote, lakini na perform sehemu kama hii kwa watu ambao najua wanaijua, wanaweza kuimba, lakini wanaweza mimi wasinione kirahisi. Kija kihivi na kwa kwangu ni vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuwakumbusha kwamba tuko nao pamoja, kwa sababu kiukweli hawa ni watu, hawa ndio watu wanatufanya sisi kama mimi kwenye kazi yangu na kazi zingine zote, bila wao kama mziki wangekuwa watu wasikilizi, singekuwa hivyo. Kwa hiyo kikubwa ndio, sio kitu kikubwa sana, lakini naamini wamefarijika sana. Mwaka umeanza, kuna watu pale walikuwa hawajawahi kuniona. Kuna mtoto mmoja ananiambia nimekuona, nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini leo nimekuona live, tumepiga picha na nini. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu, kwa sababu watu wako wengi, vituo viko vingi, lakini sehemu ambayo unajua unaweza ukafikia na ukatoa msaada, it's a good thing pia, kwa sababu hata wao pia wanakuwa wanafarijika na nini. Pia shout out kwa SPJ, kampuni ninayofanya nayo kazi kwa bidhaa ya vitu vya ndani vyote, nao ni watu idea hii ni nzuri, yani tulivyopanga hichi kitu ni watu ambao pia wamekipa kipaumbele zaidi. Sikuzuia bro, yani wewe sikuizuia, yani itakuumiza kichwa kwa sababu binadamu au mtu yeyote akitaka kufanya kitu anafanya. Hata kwa
Huyu anaitwa Jux ambaye ameona yes, kupitia mafanikio makubwa ambayo ameyapata pia kwenye Enjoy, kuna namna ya kuwafikia watu wake na mambo kama hayo hapo. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani.
Wale.